Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, fa inna ahsana al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra hadi wa khayra al-huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Wa ba'du, kwanza niombe radhi kwa kuchelewa, nilikuwa na safari ya mbali kidogo na ilikuwa ni ya umuhimu kwa sababu kesho naondoka, nikaona niende kabisa kaskazini huko, lakini ala kulli hali nimewahi, na Allah akulipeni ujira kwa kunisubiri na awalipeni ujira kwa kunisamehe. Tutanufaika na hizi dakika chache kwa kile ambacho tutakumbushana kutokana na Qur'ani na Sunna biidhnillahi ta'ala. Sisi kilichotufanya kukusanyika hapa na hasa tukawa kwenye nyumba hii miongoni mwa nyumba za Allah ni imani ya dini, na Allah ametuambia udugu wa kiimani ni mkubwa kuliko udugu wa nasabu. Udugu wa kiimani unawaunganisha watu mpaka peponi, wanakuwa pamoja, lakini udugu wa nasabu hauwezi kuwapeleka peponi ikiwa watakuwa na imani tofauti. Mtakuwa ndugu baba mmoja mama mmoja, lakini mkitofautiana katika imani, udugu wenu huu hauzingatiwi, kwa sababu Allah amesema fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun. Likishapulizwa baragumu la watu kufufuliwa, hapazingatiwi tena nasabu baina yao wanadamu, na wala wao wenyewe hawataulizana kwa mujibu wa nasabu zao. Hakuna baba atakayesema nitafute wanangu, wala hakuna mtoto atakayesema nitafute baba yangu au nitafute mama yangu au nitafute ndugu zangu. Baada ya kutoka makaburini, ule undugu wa nasabu hauzingatiwi tena, na hata hao wenye nasabu zao hawataulizana kuzitafuta nasabu zao. Kitakachomfaa mtu ni amali zake njema alizofanya duniani. Atakapopimiwa amali zake njema upande mmoja na mbaya upande mmoja, amali njema zikawa nyingi, zikawa nzito, basi huyo atakuwa amefanikiwa na atakutana na kila mtu aliyefanikiwa katika jamaa zake peponi. Kwa hiyo imani ndio udugu mzuri, faida yake inakuwa ni endelevu hapa duniani mpaka akhera. Tukitofautiana kwenye imani, hatuwezi kubaki kuwa ndugu. Siku ya kufa itakuwa ndo kumekutenganisha kufa wewe na ndugu zako. Ala kulli hali, nilitaka tukumbushane kupitia aya mbili za Qur'ani. Zipo kwenye sura ya 8, Suratul Anfal, aya nambari 24 na 25. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuhusia hivi: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Walioamini ni watu kama sisi, eh? Na waliokufuru pia ni watu kama sisi. Wanaotenda mema ni watu na wanaotenda maovu ni watu. Sasa Allah ana namna nyingi za kuwaita watu kwenye Qur'ani. Mara nyingine huwaita ya bani Adam, anawaita kwa wito wa nasabu, Na mara nyingine huwaita ya ayuhannasu, anawaita kwa wito wa jinsi ya viumbe hawa watu. Mara nyingine husema ya ayuhalladhina amanu, na mara nyingine huita ya ayuhalladhina kafaru. Vyovyote atakavyoita anawakusudia watu, lakini inategemea jina alilolitumia kuwaita na ujumbe anaotaka kuwafikishia. Tukisoma aya za Qur'ani tukakuta zimeanza ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, maana yake huwa ujumbe huo ni mkongwe, ulifanya kazi wakati wa Adam mwenyewe na ukafanya kazi kwa watoto wake wa kwanza aliyowazaa mwenyewe, na ile descendants yake, uvyawa wake, wajukuu, virembwe, vinying'inya, mpaka kufika hizi zama za mwisho. Ujumbe utakaokuja baada ya wito huu ya bani Adam ni ujumbe mkongwe, ulianza kazi tangu huo wakati wa mwanzo na utaendelea kufanya kazi mpaka mwisho wa dunia kwa ulimwengu wa wanadamu wote. Lakini ukisoma aya ukakuta inasema ya ayuhannasu, enyi watu, ujumbe unaokuja baada ya wito huu huwa unawahusu watu wote kuanzia ilipoteremka kauli hiyo na kuendelea mpaka kitakuja kiyama. Inawezekana ujumbe huo ukawa haukuwahusu wa mwanzo, lakini kuanzia siku ulipoteremka ujumbe huo unawahusu watu wote, waumini, makafiri, watenda mema, watenda maovu, wasomi, wajinga. Ikija ya ayuhannasu, agizo linalokuja hapo linawahusu watu wote. Na Allah akiita ya ayuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, anawakusudia watu, lakini wenye sifa maalum, sifa ya imani. Na akiita ya ayuhalladhina kafaru, ujumbe unaokuja baada ya wito huo wanakusudiwa kupelekewa wale wapinzani, makafiri. Sasa akiita Allah ya ayuhalladhina amanu, huo ujumbe huwa unawahusu watu wenye sifa maalum ya imani. Na hawa watu wenye sifa ya imani nao huwa wamegawika. Kuna waumini wa kweli na waumini wengine ni hadaa tu, wana hadaa. Kama Allah alivyosema, wa minan nasi, katika watu, man yaqulu, unaweza kumuona mtu anayesema, anajisifu mbele za watu, amanna billahi wa bil yaumil akhir, na sisi tumemwamini huyo Mungu, tunaamini kuna kiyama. Wama hum bimu'minin, lakini wallahi wanasema hivyo tu machoni kwa watu, lakini kiuhalisia sio waumini kweli. Sasa hiyo ya ayuhalladhina amanu pia ina ubaguzi. Akiita hivyo Allah huwa anawakusudia wale waumini wa kweli ambao wameamini kweli, kama alivyosema innamal mu'minuna, hakika nikiita waumini, innama si vinginevyo, adatul hasri hiyo inaitwa kwa mujibu wa vionjo vya lugha. Innamal mu'minun, hakika nikiita waumini na kusudia wale ambao alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, huwa nawakusudia waumini wa kweli ambao wamemwamini Allah na wamemwamini Mtume, halafu kwenye imani yao hawana mashaka. Lakini kuna waumini wengine wanasema wameamini, ila wana mashaka na imani yao. Wanaweza wakaamrishwa jambo waumini hao wakawa hawakulipenda wasilitekeleze, na wanaweza wakakatazwa jambo waumini hao wenye mashaka, lakini kwa sababu wanalipenda wakafanya. Muumini anaonekana swala anaswali, zaka anatoa, lakini anayoyapenda mwenyewe hakataziki. Sasa Allah huwa anamaanisha kama alivyoelezea hapo, na wakusudia nikiita waumini wale ambao wakiambiwa wanaambilika, wakikatazwa jambo wanakatazika, wakihamasishwa jambo wanahamasika, wakiamrishwa jambo wanatekeleza. Wale ndo wanaowakusudia. Kwa hiyo aya kama hizi huwa zinalenga kwa watu waumini wa kweli. Ukipenda kujisikia na wewe ni miongoni mwao, ujipambe na hizo sifa za waumini wa kweli. Ukiambiwa usikie, ukikatazwa jambo ukatazike, ukihamasishwa kwenye kheri uhamasike, Ukionywa kwenye mambo ya shari uonyeke, ili uwe ni miongoni mwa waumini wa kweli. Nadhani nimefahamika. Kwa hiyo Allah hapa kawaita wale waumini wa kweli waliomwamini Allah, watekelezaji wa maagizo yake, na wamemwamini mtume ambaye ndiyo kiongozi wao, hawamuasi kwa lolote analoamrisha. Hawa ndo kawaita kwenye aya zote unazokuta kwenye Qur'ani, enyi waumini, enyi waumini, wanakusudiwa wale wa kweli. Maana wengine ni matapeli tu, sio waumini. Ataambiwa jambo halafu hasikii, lakini wanaitwa waumini wasikivu, watendaji, watekelezaji. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Sasa aya hii ya 24 sura ya 8 ina ujumbe huu: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, muitikieni Allah na muitikieni mtume pale wanapokuiteni kwenye jambo litakalowapa uhai. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, istajibu lillahi, muitikieni Allah, warasuli, na mumuitikie mtume, idha daakum, pale wanapokuiteni, pale wanapokulinganieni jambo, lima yuhyikum, linalokupelekeni kwenye uhai. Uhai gani? Na sasa hivi sisi tuko hai hapa. Huu uhai tulionao sio uhai kupata. Huu wakati wote unachakazwa na kifo, lakini kuna uhai baada ya kifo. Huo ndo uhai unaokusudiwa. Yale mnayoamrishwa hapa, mnayokatazwa hapa, mnayohamasishwa hapa ni kwa faida yenu wenyewe kwenye maisha halisi ya milele yasiyokuwa na mwisho. Kwa hiyo mkilinganiwa jambo ambalo linakupeni saada kwenye maisha yenu ya milele, musiwe wavivu, itikieni, kubalini, tekelezeni. Aya hizo zilishuka Madina na walikuwa wanaambiwa Waislamu, hasa wale waliofanya hijra wakahamia Madina na wenyeji wao Ansari. Kuna mambo yalikuwa yanakuja na Uislamu ulikuwa hawishi kupita katika vipindi vigumu. Yanakuja maagizo kama mnatakiwa kuvamiwa na maadui zenu, kiongozi wenu amekuamrisheni mtengeneze nguvu ya ulinzi, mulinde mji wenu na watu wake. Alilazimika mtume wakati mwingine aunde jeshi, na alikuwa mtume hapendi kusubiri maadui waje wavamie mji. Na maadui sifa yao wakiuvamia mji watawadhuru wanawake, watawadhuru watoto, wataharibu mali nyingine, wataziiba, wataiba watakachoiba, kitakachobaki pia hawakubakishini. Wanafanya severe destruction, watakuharibieni kila kitu. Sasa mtume yeye principle yake alikuwa anapenda akisikia taarifa na akajiridhisha kweli kuna maadui wanataka kuja kuvamia Madina, yeye huunda jeshi. Na hakuwa na orodha ya jeshi wala kambi. Ghafla ghafla hii tunavamiwa, kila mwanamme mwenye uwezo wa kushika silaha anakuwa ni askari. Hana mwenyewe silaha, wenye uwezo watamnunulia silaha. Mwenyewe hana kipando cha kuendea vitani, atapewa kipando, alimradi anaandaa jeshi mtume atoke nje ya mji, nchi ilindwe kwenye mipaka yake au mbali na mipaka yake, wasimpe fursa adui ya kuja kupigana karibu, akeshashinda akafanya uharibifu huku nyumbani. Sasa maagizo kama haya ni magumu, vita silele mama, wanasema watu. Kwa hiyo Allah alipokuwa anashusha aya kama hizi, anawaambia wale watu, hata kwenye maagizo magumu anayokupeni kiongozi wenu huyu mtume wa Mungu, mtiini, ni kwa faida yenu wenyewe. Kwenye sura ya pili Allah amesema, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa vita waumini, ilhali aliyefaradhisha anajua kuwa vita si jambo linalopendeza. Kurhun ni jambo linalokirihisha, jambo baya, lakini inalazimika wakati mwingine mlifanye. Wa asa an takrahu shay'a, na huenda mkalichukia jambo katika mambo mnayoamrishwa. Wa huwa khairul lakum, hali ya kuwa mnalichukia bure hilo jambo, kumbe ndiyo kheri yenu. Wa asa an tuhibbu shay'a, Na inawezekana kuna jambo jingine mnalipenda sana lakini mkakatazwa. Mmekatazwa kwa sababu wa huwa sharrun lakum, munalipenda lakini ni shari kwenu, ndo maana mnakatazwa. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndiye anayejua lenye maslahi na nyinyi, nyewe wenyewe wala hamjui linalo maslahi nanyi. Kwa hiyo ikija amri kutoka kwa Allah, ikija amri kwa huyu mtume wenu, muwe wepesi kuikubali na kuitekeleza. Hii ni kheri kwenu, ni faida yenu. Imefahamika hiyo eh? Aya ya 24 sura ya 8 inaita waumini na wanaagizwa jambo waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, istajibu lillahi walirasuli, muitikieni Allah na muitikieni mtume, mtiini Allah na mumtii mtume. Istajibu ina maana ile ile, atiu Allah wa atiu rasula. Idha daakum, pale wanapokuamrisheni, wanapokulinganieni, lima yuhyikum, kwenye jambo ambalo ndilo lenye kupelekea uhai wenu wa baadaye. Msiwe wabishi, tekelezeni. Hamuamrishwi shari, kila mnachoamrishwa ni kheri kwenu, na hamkatazwi mambo kwa kuonewa choyo, kila mnalokatazwa ni shari kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Lakini aya hii inasema waalamu, hapo mtakapokuwa mnatekeleza mnayoagizwa, yatekelezeni huku mkijua anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, Allah huwa anakagua amali zenu. Mahala anapopatumia kukagua amali zenu pale mnapozitenda, anamuangalia mtu na moyo wake. Waalamu, najueni, anna Allaha, hakika ya Allah, yahulu baina almar'i wa qalbihi, Allah huwa anakagua matendo ya waja, na mahala anapopakagua ni baina ya mtu na moyo wake. Huu moyo wa mtu si umo ndani ya mwili wake, kifuani hapa. Sasa kuna sehemu katika hizo connection za hisia zako, Allah ndipo anapoangalia. Kichwani una ubongo, ni kama switch exchange ya mambo yote yanahusiana na fahamu na hisia mwilini. Lakini na moyoni pia kuna subbrain, wanasema wazungu, kuna kitu kikubwa zaidi kuliko ubongo. Hichi ndo kinachomfanya mtu awe mtu. Utu wa mtu unaonekana kutokana na huu moyo wake, kwa sababu moyo ndo kitu ambacho kina hifadhi taarifa, kina fikiri, kinapanga na kutoa maamuzi. Sasa mtu mwema maamuzi yake yanakuwa ya busara, anafanya kheri kwa sababu moyo wake unafikiri vizuri. Na mtu muovu maamuzi yake hayawi ya busara kwa sababu anafikiri vibaya. Ni kama ile hadithi ambayo Mtume amesema, ala inna fil jasadi mudghatun, eleweni enyi watu, katika mwili wa mtu kuna kijipande kidogo cha nyama, kidogo sana. Idha salahat, kijinyama hicho kikiwa kizuri, kikitengenea, salaha aljasadu kullu, mwili mzima unakuwa umetengenea, uko vizuri. Wa idha fasadat, na kijipande hicho cha nyama kikiharibika, fasada aljasadu kullu, kipande hicho kinakuwa kinawakilisha mwili mbovu, mwili mzima unakuwa umeharibika. Ala wa huwa alqalbu, eleweni kipande hicho cha nyama ni moyo, moyo wa mtu. Mtu mwenye moyo ulio salama anakuwa ni mtu muungwana, mwenye insafu, kuwepo kwake hai wanafaidika watu wengine. Na akifa mtu kama huyu mwema, analiliwa na viumbe wote wa ardhini na atasikitikiwa na viumbe wa mbinguni. Hata malaika wakifa watu wema wanasikitika, na watu wema ardhini wakiondokewa na watu wema wanaowafahamu kwa wema huwa wanasikitika. Na ndio maana kwenye Suratu Dukhani Allah alitusimulia kisa cha Firauni, jinsi alivyofanya juhudi kwa miaka mingi kumpa mawaidha kwa kupitia mtume wake Musa. Bado ndo kwanza akafanya jeuri na akapanga njama ya kumuua.
Allah anasema kamwangamiza Firauni na serikali yake nzima, na siku alipoangamizwa Firaun hakuliliwa na mbingu wala ardhi. Fama bakat alaihim samau wal ardu wama kanu munzarin, hawakuliliwa na mbingu, bimaana viumbe wa mbinguni hawakusikitika kwa kuangamizwa Firauni na watu wake, wala viumbe wa ardhini hawakusikitika kwa kuangamizwa Firauni na watu wake. Hakuwa na faida yoyote hata kwa hao watu wake pia. Kwa hiyo kafa na wala hakusikitikiwa, hakuliliwa na watu wala hakuliliwa mbinguni, kwa sababu alikuwa ni mtu mbaya, moyo wake ni mbaya. Sasa anatuambia Allah katupa agizo la kuwa watiifu kwenye amri za Allah zake na amri za mtume wake. Lakini hata kama tunatekeleza hizo amri zake, katupa onyo kwa kusema waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, vile mkifanya mambo yenu mema muyafanye huku mkijua yanakaguliwa. Allah anamuangalia mtendaji wa amali njema, kakusudia nini kufanya amali yake hii, na mahala anapoangalia ni uko kwenye moyo wako, connection kutoka kwenye moyo na vyombo vingine vya mawasiliano. Pale panapopita mawasiliano, Allah ndo anaangalia, kafanya mja wangu jambo hili jema la kheri, lakini kakusudia nini? Kakusudia dunia au akhera? Kama umekusudia akhera, kitendo chako kitasajiliwa katika vitu vitakavyokufaa akhera. Kama umekusudia dunia, kitendo chako ulichokifanya Allah atakiunganisha kwenye mambo ya manufaa yako ya dunia, iwe mmeshalipana kabisa. Wa annahu ilaihi tuhsharun, na muelewe leo mpo duniani mnafanya mnayoyafanya hapa, lakini wallahi kuna siku moja nyote mtakuwa mmekusanywa mbele yake. Sasa msilisahau hili swala, msilidharau hili swala la kwamba leo mnajiona mko huru juu ya ardhi, munafanya kile ambacho kinawezekana kufanyika na nyinyi, halafu mkasahau kwamba mnachokifanya leo kuna siku mtalipwa. Msisahau. Na kama unakumbuka kwamba ninachokifanya leo kuna siku nitalipwa, lazima utajitahidi kukifanya kiwe kizuri, siku ya kulipwa ukanufaike na malipo ya hicho ulichokifanya. Aya inatuhimiza tuwe makini kama hao ambao amri nyingine walikuwa wanapewa lakini zinaonekana ngumu. Pambana, chukua silaha, twende vitani. Ngumu, si sasa hivi wala hatupigani vita, lakini hata hiyo swala pia inakuwa ngumu. Unaswali huku umechukiwa. La yatuna salata illa wahum kusala wala yunfiquna illa wahum karihun. Waumini wasiokuwa wazuri hawaiendei sala ila wanaiendea kiuvivu. Yani unapoteza dakika hapa kusubiri watu wajipange kwenye safu, anakuja mtu kama hataki. Masahaba hawakuwa hivyo, pakikimiwa chap chap, weshanyosha safu ya pili imejaa, wako attention.